Na ndege.
Nimelipa Grace aseme ukweli ama?
Nani?
Nimelipa Grace aseme ukweli.
Bobo,
Grace ati?
The fuck?
Bobo,
Kungoja Grace.
You are not,
Grace,
Just admit it.
you are not.
You wewe na Magda mlikuwa mnajua Magda
Wacha
Hebu nikuulize.
anakuja, that's it.
Uko 100% ngojea.
Na sina issue na Magda
Grace, uko 100% nilijibu Steve hivyo na Steve ndiye niliuliza. Steve anafaa kuja hapa.
Si Steve, hapana, si Steve uliongelea, ni mimi ulikuwa unaongelesha.
Ni Steve aliniuliza hiyo swali.
No, ni mimi nilikuuliza.
Bobo, si uachane na hizo vitu pia wewe kupigia pigia watu.
Kwani Magda anakuja? Steve hakukuwa na issue, mimi ndo nilikuwa na issue na Magda.
Mimi naboeka juu mimi niliwaambia
Nobody else had an issue with Magda. I was the only one.
Ni sawa ama mi ngoja niwaulize, mi sielewi, mimi bado still hata vile bado mnapiga nduru sijaelewa shida iko wapi, because at the end of the day mimi this is my point.
flight ya kesho.
Birthday ilikuwa ya Biggie na at first tulitaka kwanza birthday a few people like five or five people ama 10 people, tukaona baadaye there is no need because Biggie has a large number of friends who could also want to come. So tukasema hivi, let's just keep it open, whoever wants to come afanye nini, akuje. So mimi naona hivi, sioni shida kubwa yenye inaleta hii kelele yote Esther, hadi unapigia watu and all that. Alafu pia sioni anything yenye inafanya ati sasa mnataka kuonekana nani alikuwa anasema ukweli, nani alikuwa anasema uongo.
Because Magda was here accusing me.
Seriously speaking,
Hiyo ndo kenye unaona, hiyo ndo kenye najaribu kukwambia Magda was here. Magda was fucking Unasikia?
that's okay. That's okay, but
And we wanted to sort it out. Now it's sorted.
Magda hakuachwa na flight.
At least At least
Mayo.
Grace ndiye alisema, Grace ndiye alisema amewachwa na flight.
life yangu. That is what you said. But Esther, that's what you said. That's what you said.
Grace, Grace, hapo kulikuwa na story mbili za flight.
Sasa unabadilisha maneno ya nini? Ndio Magda akupende zaidi ya
Hapo kulikuwa na story mbili za flight.
Sisi na watu
Grace alisema amewachwa na flight. Mimi nikasema Magda amechange flight yake ataenda kesho, ni karibu na
Esther,
Hiyo story nini sha?
airport.
Hiyo story ishaisha.
Wachana na hizo story Esther, kwa sababu at the end of
Bora
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Thank you. That's it. Thank you.
Wewe ulisema uliwachwa na ndege.
That's what you said. You did not say hii kenye iko hapa.
Mimi nilisema Magda alikuwa anaenda na ndege ya kesho.
Atasa, Atasa.
Thank you. Very good. Leta Joy Joy hapa tena. Leta Joy Joy, leta Steve Knight.
Mimi sikusema hivyo.
Everybody will say what I'm saying.
Sikusema hivyo.
That is what you said. Bobo, you are a kigonganishi.
Hebu Sikusema hivyo Damaris.
Take it or leave it.
Hata Magda anaweza rudi hapa aseme Magda hakuachwa na ndege.
Oh, so nimelipa Grace aseme ukweli ama?
Nani?
Nimelipa Grace aseme ukweli.
Bobo,
Grace ati?
The fuck?
Bobo,
Kungoja Grace.
You are not, you are not.
Grace,
Just admit it. You wewe na Magda mlikuwa mnajua Magda
Wacha
Hebu nikuulize.
anakuja, that's it.
Uko 100% ngojea.
Na sina issue na Magda mimi.
Grace, uko 100% nilijibu Steve hivyo na Steve ndiye niliuliza. Steve anafaa kuja hapa.
Si Steve, hapana, si Steve uliongelea, ni mimi ulikuwa unaongelesha.
Ni Steve aliniuliza hiyo swali.
No, ni mimi nilikuuliza.
Bobo, si uachane na hizo vitu pia wewe kupigia pigia watu.
Kwani Magda anakuja? Steve hakukuwa na issue, mimi ndo nilikuwa na issue na Magda.
Mimi naboeka juu mimi niliwaambia
Nobody else had an issue with Magda. I was the only one.
Ni sawa ama mi ngoja niwaulize, mi sielewi, mimi bado still hata vile bado mnapiga nduru sijaelewa shida iko wapi, because at the end of the day mimi this is my point.
flight ya kesho.
Birthday ilikuwa ya Biggie na at first tulitaka kwanza birthday a few people like five or five people ama 10 people, tukaona baadaye there is no need because Biggie has a large number of friends who could also want to come. So tukasema hivi, let's just keep it open, whoever wants to come afanye nini, akuje. So mimi naona hivi, sioni shida kubwa yenye inaleta hii kelele yote Esther, hadi unapigia watu and all that. Alafu pia sioni anything yenye inafanya ati sasa mnataka kuonekana nani alikuwa anasema ukweli, nani alikuwa anasema uongo.
Because Magda was here accusing me.
Seriously speaking,
Hiyo ndo kenye unaona, hiyo ndo kenye najaribu kukwambia Magda was here. Magda was fucking Unasikia?
that's okay. That's okay, but
And we wanted to sort it out. Now it's sorted.
Magda hakuachwa na flight.
At least At least
Mayo.
Grace ndiye alisema, Grace ndiye alisema amewachwa na flight.
life yangu. That is what you said. But Esther, that's what you said. That's what you said.
Grace, Grace, hapo kulikuwa na story mbili za flight.
Sasa unabadilisha maneno ya nini? Ndio Magda akupende zaidi ya
Hapo kulikuwa na story mbili za flight.
Sisi na watu
Grace alisema amewachwa na flight.
Esther,
Nikasema Magda amechange flight yake, ataenda kesho, ni karibu na airport.
Hiyo story imeisha, hiyo story ishaisha.
Wachana na hizo story, Esther, kwa sababu at the end of the
Bora imesema
Hakuachwa na flight
day
I just needed one evidence.
Magda.
Na Grace amesema ungeleta Jojo angesema same thing, Steve angesema same thing.
Yeah, but ndio nasema Dama, at least here it
Na hiyo story imeisha.
Grace alisema amewachwa na flight.
was all for the good.
At least I'm vindicated.
Mimi nilisema Magda amechange flight.
Exactly. It was all for the good.
At least I'm vindicated.
Mimi nilisema Magda
Wacha nikwambie Dama.
Na muache kukua vigonganishi.
alichange flight.
This is 2025. Hii tabia iishe
Sikugonganisha.
Mayo.
2025.
Hebu nikuulize aje Dama, hapo hapo nilikwambia nini? Mimi nataka mkuwe na peace na sitaki mkosane na Magda. Na the reason why ukisema Magda sikuwe kwa hiyo nyumba, nikakwambia pia wewe kuna watu hawakutaki kwa hii nyumba. Si nilikwambia hivyo?
Exactly. Na nikakuuliza ni nani na ukaniambia.
Nikakwambiaje Magda, hebu nikuulize Obiero, nilikukalisha chini nikashinda nimekushikilia mkono nikakwambia please please.
Yes. Haukunikalisha chini bana. Me, I made the decision. If I wanted to leave that motherfucking house, I would have left.
Wacha nikwambie Obiero.
Nobody forced me to stay there. Don't put no, hukunishika mkono.
Obiero, nilikuambia wewe kwanza, wacha nikwambie wacha nikwambie Obiero, ulikuja kuwekwa kwa hiyo group last minute, watu hawako wanakutaka,
Don't put words in my mouth. Who cares? Bora nilikuwa kwa group, Magda hakukua.
watu hawako wanakutaka, watu wakasema kama unakuja,
Ah, kuna shida, walete hao watu ni nani na nani? Ulishaniambia watu wawili na nilikuambia reason ya kwanza mtu ni wa ex wangu, mwingine ni issue zao. That's it. You gave me only two names.
nikakwambia tulikuwa tumebaki kwa hiyo group Steve, Joy Joy na mimi, sijui na nani mwingine, nikawaambia msikose kuja bash juu ya Obiero, kujeni, tunafanya hivi juu ya Bigi. Na nikakwambia Damaris, unazusha kuhusu Magda na watu hapa hivi, kuna watu wako wanakutaka. Hivyo ndo nilikuambia.
Na walikuja hiyo bash.
Wengine hawakukuja
Very nice. So don't come where you're not wanted.
ni juu yako.
But you did not tell me I was not wanted. So why are you telling me I was not wanted after?
Nilikwambia, I told you.
After. You know the problem?
Nilisema mbele ya kila mtu.
Everybody else, if you guys are listening to this whole fucking conversation, why was she telling me after I'm already in the bash? I've already said I'm gonna contribute.
Julizusha kuhusu Magda, ni julizusha kuhusu Magda ati utaenda, nikakwambia usiende, usiende. Kuna watu pia wanakuja walikuwa wamesema watakuja juu yako, nikawaambia msikose
Like, why are you
Bobo,
kuja.
bringing the whole fucking thing after I'm already in the group?
Bobo.
I'm already contributing in the group. I've already brought some food in the group.
Sasa
Like, I'm already there. Why are you telling me all that fucking shit?
unaona vile ulijoin
If you're actually a friend, why are you telling me all that after Shisha happened?
na Obiero, unajua mimi ndio niliambia Joy Joy ya kuweke, nilimwambia usiache Obiero. Obiero ni best ya Bigi, usimwache.
So, but okay, haina shida. Ulimwambia oh, afanye hivi.
Mimi nilikutetea uwekwe, kuwekwa, watu wakaniuliza mbona tumeadd Obiero, hukuwa uwekwe.
But haina shida, nilishawekwa. Niliwekwa. Ni
Mimi ndio niliambia Joy Joy ya kuweke kwa hiyo group.
but si niliwekwa. Na mungeniweka singekufa.
Niliambia Joy Joy ya kuweke, ni mimi nilisema,
Bado Bigi ni beshte yangu na ningemfanyia bash baadaye.
ni mimi nilisema uwekwe, ningekuwa sikutaki.
Like, wacha nikwambie Esther, wacha nikwambie leo Bobo, wewe ni kigonganishi, kibiriti ngoma.
Sasa nimekugonganishia nini?
Kibiriti ngoma. Unasikia vile unapiga kelele sasa, oh, wewe ndio ulisema niwekwe kwa group. Wewe ndio ulifanya sijui nini.
Uliza, uliza, uliza Joy Joy.
Eh, fanya sijui kibiriti ngoma.
Usinitusi Obiero, mimi situkananangi na sijaitusi mtu.
Mimi sijakutusi, nimesema wewe ni kigonganishi.
Unajua kibiriti ngoma ni kusema nini na Kiswahili wewe? Mimi situkanangi watu, uniheshimu.
Kibiriti ngoma, kibiriti ngoma.
Uniheshimu vile nimekuheshimu.
Wewe ni kigonganishi.
Usinitusi juu nilileta Magda.
Sasa unaongea huku kwa unataka okay.
Mimi sitakutusi Obiero.
Na nikakuuliza vizuri sana, hao ni watu wa gani wenye wako wanataka niweke kwa group?
Mimi sina nguvu ya kutukanana na wewe. Mimi sitatukanana na wewe Obiero. Haukuwa kwa hiyo group. Mimi ndo niliambia Jojo ya kuweke last minute, uliwekwa last minute.
Okay, sawa. So okay, so what is the problem? So what exactly is your issue?
I think y'all don't like each other.
Wewe ndio uko na issue, mimi sina issue.
Y'all hate each other. Y'all have a lot of resentment, a lot of passive aggression. Why y'all
So
Mimi sina
hanging out with
people, oh, so watu
mimi
people when y'all don't like
wanasema mimi niko
sina shida na
each other?
petty,
Obiero.
And I'm not talking
Juu tu
lakini mwenye
about just the two of you,
nilileta Magda
ananiambia niliwekwa kwa group
that whole crew.
kwa bash.
last minute si petty. Si ndio?
Nimemgonganisha nini? Juu nilileta Magda kwa bash.
Magda was invited by Biggie, but I'm saying like y'all
Nimemgonganisha nini? Exactly.
Biggie did not even know the bash
don't like each other.
Obiero.
existed. We Okaro nyamaza.
Okaro, which Biggie? Okaro, which Biggie?
Big
You
I did not know that the birthday was existing.
Big Daddy, it was a surprise, mama.
How the fuck did I invite somebody?
Okaro will be the bash.
No, but she was
Biggie hata
Okaro, please don't start
invited in the
hakukuwa anajua ina exist.
with me. How did I invite her? Mimi mwenyewe sikujua hata birthday ilikuwa ina exist.
Ala, wewe koma
Where, how?
So you didn't want Magda there?
mama. Na Okaro Lakini toka kwa hiyo story.
Not that I didn't want her. I did not even know that there was a surprise birthday. How the fuck did I invite somebody?
So if you'd have known that you were having a party, you wouldn't
Mimi nilikuwa kwa Steve. I was drinking my
Hakukuwa anajua.
invite Magda.
booze, my liquor. Jimmy, ongea.
She did not even know he has a bash. It was a surprise.
Wewe, usinipige hapa nini?
Anyway, y'all hate each other.
Msinipige sweet kwa stories zenye sijui.
I don't know why y'all insist on hanging out together na mpendani.
Okay, Okaro, let me tell you one thing.
Mnachukiana madharau ndogo ndogo.
Kwa nini? Wacha nikwambie Okaro, kitu yenye watu everybody mwenye kila mtu aelewi. Reason as to why si hata sijakanyaga Bobo. I'm sorry kama nimekutukana vibaya. I'm really sorry because you are my Okay, I'm sorry, I withdraw any matusi.
Umenitusi Dama na nakwanga nimekuheshimu, siamini. Hapana, mimi usinitusi, urudi apologize vile Biggie anafanya, mnafanya nyinyi wote mnatusingi watu, mnarudi mna apologize.
But okay, sawa, si apologize kibiriti ngoma basi. Si kibiriti ngoma sawa, si apologize.
Dama, sijai kukukosea heshima.
Haya, si apologize.
Mimi sijai kosea mtu heshima.
Tu nime apologize, umekataa apology.
Sijawahi tusi mtu na mimi wasitukanani.
Si apologize.
Na Dama, please.
Nimesema si apologize, nime apologize, umekataa apology yangu. Then si apologize, I withdraw. Then what do you want? What do you want exactly? The whole fucking issue here is
I suggest we are all family, we need to get along, all of us guys. Come on. Owen, tuongee kama mwenye boma. Owen.
Mimi hata sitaki stress za watu.
Jamie, something to say?
We?
Ati mimi ni egocentric. Me, I'm not egocentric. I stand for myself. That's it. I am Damaris Obiero.
Yaani
The only Damaris Obiero.
Dama, lakini kusema tu kweli.
Ala.
Yaani mlisema hii chai muongeze maziwa, tangawizi.
Unajua kitu imeniudhi ni gani Kenya, the Kenyan American home. Mi nikikwambia kitu saa hii behind the camera, hata kama nasengenya wewe naenda kusengenya, ndamusengenya na wewe, na ikikuja publicly itakuwa Kenya nilikuambia ndio kenye nitasema publicly. But unajua kitu inaniudhi ni Magda amekuja, mimi nimekuja innocently nikasema kenye kili happen. Na hadi nikasema yenyewe Magda mimi sikuwa najua anakuja bash. Na this is why hakukuwa anakuja bash kwa sababu alikuwa anaishia flight yake ikakuwa cancelled. Unaona? Nimesema hivyo everything. Magda akakuja akasema yes, something else. Unaona? So people started saying Dama, kwani bado uko na issue na Magda? Mimi sina issue na Magda. Unaona? So ndio nimekuja nikaambia Bobo, Bobo, what did you tell me? Then Bobo says exactly what Magda amesema. Yet that is not what she said. Mbele ya kila mtu. Hata ndio yeye amepigia hadi Gracie simu. Gracie amesema exactly what I was saying. Unaona? Na ndio maana anasema sipendi watu vigonganishi. Kama uliniambia kitu fulani, uliniambia kitu fulani.
Hebu nikuulize, kuachwa na flight na kukosa na kukuja kuchange flight tofauti ni gani?
Take it.
Na alikuwa kuje? Sawa, alichange flight na akawachwa na ndege, alikuja.
But you're the only person who knew she's coming. That's the point. Nobody else knew.
Haikuwa na time ya kwanza kuambia ati Magda anakuja. Saa hiyo vile alichukuliwa na alichukuliwa late, saa hiyo ndio nilisema Magda amechukuliwa anakuja.
We all say kwa group tulisema hakuna plus one. That's the point. Mbona Bobo unaendelea kujicomplicate? Kwa group tulisema there's no plus one. If you have a plus one, say there's a plus one. So we knew when so
Hapana, tulisema kwa Dina. Dina ndio ilikuwa plus one. Dina ya Saturday.
Do you want me to screenshot whatever we were discussing kwa group now? Si watu wache tu story mingi Bobo. Tulishasema hakuna plus one. Na tukasema kama uko na plus one, bring plus one. Kwa sababu hii Airbnb tunagawana vile tunalipa. Wachana tunayo. Yaani Bobo, wacha tu.
Hebu niulize, hata kukuza hao watu.
You're making it, you messed up, you already messed up. But if you want us to bring this, unajua mimi ni mtu wa chai. Mimi Bobo wewe si mtu wa chai. Mimi ni mtu wa chai. Mimi nitaenda ni screenshot kila kitu kwa group na ni post tu hapa bila uoga.
Hebu niulize, si kulikuja ma plus one wengi sana, si hata huu nani hakukuwa kwa group Kenya American? Buda Boss hakukuwa kwa group.
But nani alitumia Kenyan American? Hizi ni vitu za last minute au ni watu wa last minute?
Hata Magda alikuwa last minute.
Yeah, no.
Hakuwa akuje.
Anyway, sawa, it's okay. I'm done discussing.
Magda hakuwa akuje.
I'm done. As long as you prove my point, as long as you already prove what we were discussing before and you're against it, me I'm done.
Alijua hiyo Friday. Hao wote walikuwa wakuji, walikuja last minute.
Nimenyamaza. Tunaweza discuss vitu zingine important zenye zinanisaidia kwa maisha. Babe, mimi sitaki kulala. Mbona unanifungulia blanket?
See, no, I'm making the bed.
Ah,
Come on, I'm just making the bed.
mimi unajua hiyo kitu yenye watu wanakuja last minute, oh, Watu walikuwa wanataka Dama. You should have you are my friend. You've been my friend for the past 3 years in Seattle. Ungeniambia Dama kuna watu wakutaki kwa hii bash. Simple. You are bringing it loudly on social media. Oh, kuna watu wako wanakutaka.
Ah, nilikuambia hapo kwa nyumba.
Like what the fuck?
I told you.
Wewe ishia bana. Hey.
Mimi si nilikwambia na nikakwambia, mi niliambia Jojo ya kuweke.
Ala. Eish. Eish, mama.
Hata siamini.
Ya, wewe ndio uamini na ni wewe mwenyewe ndio unasema maneno publicly. Ala. Mimi nilikuwa kwa WhatsApp group, period. Niliekwa, it does not matter how I entered there. How ama sikujila
Nakwambia pia Magda alikuwa kuwekwa group, ni alikataa.
Eh, sasa kama alikataa, is that my problem?
Sasa ndio nakwambia alikuwa anajua kuhusu hiyo bash.
But you but you did not say that. Lakini guys, siko baya, siko baya. Everybody, hata kama andikeni Dama ndio mubaya hapo kwa comment section, because this thing is making me wonder like what's going on. Mi hata sina shida na Magda. Yeah, like you're bringing it as if I have a little. Yes, I had a problem before the party, but when she came to the party, we sorted it out. Like we do not have issues. Mimi mjaona nikiambi kanyaga Magda. Sijakanyaga Magda, tulishamalizana kwa bash, tulipiga story, hata niko na videos tunakatika, tunatingiza matako, like tulishasameana, hiyo story ilishaisha. So like I don't know why you
Sijui, na mimi sijui kwa nini unaniambia hivyo ati kigonganishi. Dama tulikuwa tumekaa next to each other.
Eh, ni kigonganishi because you did not. Unajua kwa nini nakuita kigonganishi?
Tulikuwa tumekaa pamoja, tulikuwa tumekaa pamoja na nikakwambia Dama, usijaribu nini kuleta madrama kwa bashi ya Bigi, tukaeni tu chini vizuri mpendane.
Ni kwa sababu No, kwa sababu you said what you did not say before. Wewe ishia.
Nilikwambia hivyo, ukaniambia
Unasema tusijaribu kuleta drama, yet clearly you remember very well I said if Magda is coming in, I'm leaving. Why are you saying nilikuwa na plan ya kumake drama, yet I said clearly if she's coming in, I'm going out. I did not say I'm gonna Then mambo ya drama ilikuwa inatoka wapi?
Nikakwambia usiende Magda, si nilikwambia usiende?
Why are you putting words?
Si nilikwambia usiende?
Why are you putting words ati mambo na drama, yet I said clearly if she's coming in, I'm going out.
Hebu nikwambie, kuna video ulitoka na huko ukakuja ukaniongelesha kwa masikio yangu, ukaniambia nini?
Ukumbuke Kenya alisema.
Ukakuja ukaniambia kwa masikio yangu, nikakwambia Dama, stop it, tutulie tu.
Alisema nini?
Mimi sijui alisema nini, ulikuja ukaniambia hebu msikie, msikie, msikie. Mimi sikusikia
Yes, I told you I'm gonna, unaona, I said I'm gonna assume every fucking thing she's gonna say because she was pulling it. Everybody can, niko na recordings, everybody. Yani hadi tuna dance kwa hapo kando, ako hapo anasema na uko na matako na bado ukagongewa. And nililenga hizo vitu zote because I wanted to have a good time. Because I wanted to have a good time. Na nililenga na nikasema I'm gonna leave this stuff. Leo ni siku ya Biggie and that's it. That's it. Na nilijibamba, by the way, nilijibamba yangu yote. Nilijibamba, nikalewa, nikaenda nikalala. The following day nikaamuka na yeye ndio alinipea shot ya kwanza, if you didn't know. Shot ya kwanza asubuhi. Na tukajibamba, whatever happened happened. Na nilitoka huko kaa nimetingika, hata sijui nilifikaje home. But nilifika home.
Thank you, Dr. Nana.
Mimi saizi nashtuka Dama. Dama sijakujua leo, tunajua na miaka mingi sana sana. Dama, mimi sijawahi kuja nikakwambia story ya mtu, nikakwambia kuhusu, nikaenda nikaambia huyu, sijawahi. Na mtu yote nishaimuongelelea story ya mtu.
The issue is your wording changing.
Hizo Kusema tu, kusema Magda hakwenda, nilimwambia change flight.
Your words changing.
Hiyo ndio tu imeleta unichukie mpaka uanze kuniita kigonganishi, ukinitusi Dama.
Okay, guys, Biggie ameenda wapi? Mimi nichape shot. Because mimi hii story
Dama nimekujua more than 5 years. Tuna mitingi. Dama hata kitu yote ifanyike. Dama
Nimesema wewe ni kigonganishi na kibiriti ngoma. Na nili withdraw your statement kukuomba msamaha ukakataa.
Dama sikiza. Dama sikiza.
Sasa mbona una insist?
Mbona uniite kigonganishi? Nishai kuletea story ya mtu wa TikTok ama kukusengenya kuhusu mtu miaka yote tumejuana Dama mimi.
Wewe ni kigonganishi.
Mimi nishai kuletea story ya mtu, hata huyu Bigi ako hapa.
Hii ya leo ni kigonganishi.
Sijawahi discuss naye, hata sijawahi discuss TikTok na mtu.
This was proven up. I don't need two or three or four.
Hata Magda nimekaa na Magda kwa nyumba yangu.
Wewe, people have seen.
Sijai sengenya mtu.
Watu wameona wewe ni kigonganishi.
Watu wameona.
Kusema tu Magda alichange flight na mimi ndo nilimwambia. Unaniita hivyo.
Wewe umesema alichange lakini ulituambia alicancel. Hata Grace ameconfirm.
Mimi nilisema Nilikwambia alichange, umesikia alichange, si kuchange ni kucancel, aku cancel flight. Nilimwambia usibook ya kesho Friday morning.
Flight yake ilikuwa cancelled.
Book Friday ya Saturday.
Ai.
Book flight ya Saturday, hivyo ndo nilimwambia. Juu Friday tuko na kazi mingi, ni birthday ya Big.
Lakini sasa si nime apologize na ukasema hutaki apology yangu.
Mimi nimeongea.
Sasa unataka nijue.
Mimi sijaongea but nimekuwa nani Dama, nimekuwa sijaongea.
Basi sasa unaona akioneni vile anaruka, si nili apologize akasema hataki apology yangu.
Now you're putting words in my mouth. Sijaongea bagani Dama.
Guys, siko baya.
Nimeshtuka.
Nili apologize ama siku apologize?
Kama unaweza niongelesha hivyo na unitusi.
Semeni kwa comment section.
Mimi sijaongea.
Nili apologize ama siku apologize?
Umeapologize nikanyamaza.
Semeni kwa comment section. Na ndio maana
Umeapologize but mi sikukujibu.
ulisema hutaki apology yangu, ulikataa kila mtu, haki ya Mungu ulisema.
Mi sikusema hivyo.
Na ndio nikasema sawa basi kupei, nime withdraw. Haki jameni, Bobo haki. Ai mama.
Mimi siamini. Mimi nimeshtuka. Dama siamini unaweza nicharaza hivyo.
Ndio hii kila mtu anakuambia ulikataa. Hey, Jesus Christ my of Nazareth. Hey, Bobo. Ai.
Mi siamini Dama hata saa hizi. Siamini.
Ai.
Kama na Bobo, acheni hizo bana.
Nili apologize ukakataa.
Mimi nani Dama?
Imagine Resta ulikataa.
Dama. Na mimi unaweza nitusi.
Ah, wa. Mimi sitaki maneno mingi. Mbona mnashukisha Jemima?
Na huyu official Wanjiku akaya kijua hapa mi ni moderator, ndamblock.
Mnashukisha Jemima, mnapandisha Arua. Surely. Mtu alikuwa kwa bash. Ndio mnashukisha.
Esther Bobo, by the way, thanks for clearing things up.
Bobo. Yeah.
Really appreciate.
Oh, nakwambia mi nimeogopa watu wa TikTok. Unaweza changanya ukorogeke.
No, Bobo.
Hata sijai kuwa kwa TikTok nikaongea kama leo, mara yangu ya kwanza.
No, Bobo. Mi na wewe hatukuangi kwa chai.
Na unajua kesho tuna analyze kila kitu
Yeah.
Mimi sikwangi kwa chai, but leo
kwa maneno yetu.
Ndio.
nimetukana na mtu sikuwa na expect anaweza nitukana.
No, unakubali, unakubali, unakubali
Mtu mpaka nilisimamia harusi yake.
Na kesho tuna analyze kila kitu
inaisha.
Mtu nimemjua for more than 5 years.
kwa maneno yetu.
Ah, mimi nilisema mimi sijakutusi.
Tunapatananga tunaongea, tunapatananga tunaongea vitu zetu.
Sijakutusi, mimi nimesema nimesema ukweli.
Sijawahi mimi Dama ile heshima nakuanga nimekupatia.
Imagine mimi sijakutukana. Kuita mtu kigonganishi hiyo si matusi.
Dama umeniita kibriti ngoma. Tafuta hiyo jina kibriti ngoma inamaanisha nini? Google ujue hiyo ni kutukana mtu aje.
Na kesho tuna nini? Na unajua kesho tuna analyze kwa maneno yetu.
Imagine Arwa, mimi nimesimamia mpaka harusi ya udem. Tunakutananga naye kila
Imagine.
Oh, sasa you have to remind me about that, but also wewe huoni makosa umefanya, unataka kuniwekea makosa, my guy.
mahali na upeanga heshima zake. Mimi sijafanya hiyo makosa. Mimi nilisema Magda, nilimwambia change flight.
Sasa mbona unapinga na hadi umepiga simu surely mbele ya kamera, hadi mbele ya kamera, hadi loud speaker.
Huyu ndiye alisema aliwachwa na flight huyu Grace. Yeye ndiye aliachwa na flight. Na yeye ndiye alisema aliwachwa na flight. Juu saa zile nilisema hivyo alinionyesha tiketi yake akaniambia ebu ona mi nimeachwa na flight leo.
Anyway, mimi sitaki maneno mengi, nishaongea kenye nimeongea, nilitaka kuapologize
Hata huyu anasema kibiriti ngoma that was wrong.
and I'm not
Umenitusi matusi. Hiyo matusi ni matusi kubwa sana Jemima, umenitusi.
Si Jemima amekutukana.
Hiyo matusi umenitusi kibiriti ngoma ni matusi kubwa sana.
Ni Damaris Obiero amekutusi, si Jemima.
Ah, ati Dama, ati Jemima. Siamini unaweza nitusi hivyo. Na mimi sijai kukosea heshima hata siku moja. Na hujawahi sikia na Dama ni we, na Dama we ni mtu mmoja hata kama nimeongelelea mtu,
Let me tell you, let me tell you one thing today. No, let me tell you one thing. When you side with my enemy, you become an enemy.
hata kama umeongelelea mtu ungekuja useme Bobo ushainiambia hivi, sema kama ni miaka 5 nimekujua Dama.
Sasa unataka nifanye nini?
Kunitusi sijaamini unaweza nitusi hivyo na ukarudia kibiriti ngoma, afadhali hata uniite kigonganishi.
Sasa what do you want me to do? Okay, so what do you want me to do? Because I tried to apologize before you refused. So I'm keeping my words. They remain. Kibiriti ngoma kigonganishi.
There's nothing you can do about it.
Gosh, mi sijazoea kuko mahali penye watu wanakuongelesha vile wanataka.
Asante sana.
Hiyo ni nini?
Acha tu nimwambie tu asanti sana.
Mtu akishikana na enemy yangu ana expect nini?
Unaona mpaka huwa amekuexplainia kibiriti ngoma, it means someone selling
You think I don't know the meaning? You think I can use a word that I don't know the meaning?
So mimi najiuzanga.
I don't know. How is that my problem? I tried to withdraw, you refused. Mi sijui kulamba mtu kisonono.
Aki Dama, wacha kuongelesha mwenzako hivyo.
No, nili withdraw
Imagine.
Bwana wako kwa kitanda.
statement, she refused. Like what the fuck?
Bado anaendelea kunitusi.
Arwa, nili withdraw statement. Nili withdraw.
Kwa nini unamuongelesha hivyo na uko na mzee wako kwa kitanda?
Nili withdraw statement.
Hata mzee wako anakwambia mulale saa hii saa 8 na uko na kwa kitanda na mtu si ulale.
Yaani usi control marriage yangu. I can sleep whatever time.
Arua, Arua wacha kuchoaloa haki.
Usijaribu kuingilia maisha yangu.
Saa hii inafaa uko kitandani.
Eish.
Muna cuddle.
Niingie kwa kitanda saa 5, are you crazy? Niingie kwa kitanda kufanya nini? Hebu nikaome my guy.
Cuddle. Saa hii ni zile matime za kutengeneza mtoto.
Oh, si ukuja unisaidie kukado. Juu kuna interest sana.
Hii
Ala.
hii ni mchezo gani?
Hey, usiniletee Arwa, usinijaribu kuniletea my guy. Kama unataka kukua kwa hii relationship yetu, come and join. Allah. If you see I cannot handle my relationship well, you can come and handle it on my behalf. Eish. Ni watu wa mind business yao.
On my behalf.
Allah. Mtu aishi vile anataka, watu wajiwekee maadvice zao za matakataka na huko. All drinking together.
Mnakunywa outside.
Niko kwa gari, I'm not gonna die. Niko kwa gari.
Shiri, Shiri sasa. Daisy naenda maandamano lini? Naenda, tunaenda maandamano, tuko njiani guys. Tunapanga hiyo kitu.
Maandamano
Maandamano we are going. Huyo pasta tunamtoa kwa hiyo kitu.
Maandamano mnaenda nini?
Kuna pasta fake hapa TikTok ameendelea kutukoni watu na jana alikuwa anataka kukoni jana watu wengine.
Ndio mnaenda
Nafaa kuongea na Peter Kioi kwanza.
Ndio maana mnaenda maandamano.
Tunaenda maandamano jana tumtoe huyo pasta.
Anaitwaje?
Pastor Juma, Steven Juma. Prophet Steven
Ashokora, amwezi ni afford. Mimi ni Kikuyu, amwezi ni afford. That's why mnanitoa takataka nyinyi.
Huyu simumwache aongee kidogo at least atoe hasira zake.
Anasemaje ati yeye ni Mkikuyu?
Kama yeye ni Mkikuyu sasa inatuhusu nini na Ukikuyu wake?
Tuma request.
Nasemaje? Kwani mnanitoa? Wakisii wajinga. Msichana wangu alikufia Canada juu ya maji akijifanya kama Dama ameolewa, akaenda kuswim akazama. Takataka nini?
Mbona
Mnakumbuka wedi wedi mkisiweje?
By the way, umekuja kuaddress wa Kisii ama umekuja kuaddress Damaris na Daisy?
Na address sijui watu mnipatie time. Wakisii mnajifanyanga wajuaji, kumbe ni machoko.
Drop na uwazimu wako mbwa hii.
Simuache tu muongeleshe.
Sasa huyo ni mtu wa kuongelesha Damaris huyu mwenye anakaa ni nini hajakunywa nini? Anakuja kuaddress wa Kisii kama naye. Kwani wa Kisii wamemuaddress ama ni sisi? Si ni sisi ndio tumemuongelesha.
Anarusha huko chini kaa umbwa burukenge.
Dogo wewe. Unaona unang'ang'ana hapa kuja kukuza eti Wakisii Wakisii. Umeona Wakisii wakikuaddress ama umeona Damaris na Daisy? Funda wewe.
Eliza kama mbwa kesho nilizika mkisi.
Huyo sasa huyu ndiye ako na akili anakuja hapa anatuambia eti ah, mimi niko na akili. Huyu ana akili gani?
Na hata ako na bahati bado hajablokiwa.
Nani anampandisha? Mpandishe tena aongee akidrop.
Mpandishe tumdrop.
Akuja akiongelesha Wakisii hapa. Sisi ndio tuko na sisi ndio mafietu. Sisi ni fietu, wewe ni psychiatric home. Unafaa uende ufungwe huko kama unini uangaliwe kwanza. Psychopath.
Moderator anamrusha kama shit.
Hey Queen Frida, hi Tina.
Hi Daisy.
Mumeamka poa?
Kofiri.
Moderator kama shit na nyinyi machokora nyinyi wote.
Waitherero anapanda kama ameshuka.
Macho.
Hello Waitherero, ulikuwa unasema
Wewe, wacha kumshukisha kabla ni mblock. Wacha ni mblock before mbona mnamshukisha?
Hakuna haja ya kublock hiyo kwa ng'ombe.
Okay, mbona wanamshukisha before I block her?
Hakuna haja ya kumblock. Sasa ni mtu wa kublock.
Sasa mbona no, I'm asking.
Mtu akiblokiwa atakuwa na depression, hakuna haja.
Mbona mnamshukisha before ni mblock?
Yeah. Eh. Huyo hata hakuna haja ya kujistress.
I need to block her before you drop. Mnamdrop, yani mnamdrop kama risasi yenye sijui kwa.
Huyu hatu need to block.
Guy, aki mnamdrop very fast.
Ananipigania.
Dama, happy birthday.
Thank you mama. Oneni nimepewa gift yenye hata it's anonymous actually. I don't even know who gave it to me.
This cute.
Oh fuck. Like nimepewa hii gift, I don't even know. The card says I decided to send you a gift because I love you and sadly you're married, I cannot marry you. And I'm like, where I cannot say that before my husband. And I got a gift, this one. And I got a few other gifts. Niko kwa gari. Jesus. I'm not drink driving, but I'm drinking in the car.
Umeamua sema umeamua kukunywa kwa nyumba ya kwa nini kwa gari peke yako.
Nimeamua kunywa kwa gari. Buda, nikienda kwa nyumba tena kunywa na mzee wangu. Hey, si mtaona vita yenye
Watu wanatuonyesha doli huku na wamefika pa juu. Tuonyeshe gari umbwa hii.
Block huyo akiendanga basi.
You want to see my car?
Wamefika majuu. Why this unipendagi? I know that.
Kwani nikupende mimi ndio nipende? Mbona nikupende nikupende tunisaidia na nini?
Mnatuonesha huko. Mnatuonyesha madori.
You want to see my car?
See, that's the client car. Client car, hiyo ni customer. Hiyo ni customer. Hiyo ni customer gari. Sasa ukifungua live tuone hiyo logo.
This woman is sick in the head.
Hiyo ni client car. Kesho ukifungua live tuone hiyo gari. Hiyo ni client.
Mnakumbuka hata Diana Rose
Unakumbuka nini? Tunakumbuka nini? Wacha kujifanya. Unakumbuka, unakumbuka mpaka na shi. Unakumbuka hata nini? Kesho tuone hiyo gari. Unakumbuka.
Hey, huyu mse
Unakumbuka hata machozi.
mwanamke
Hata fucking car. Unakumbuka hata nini?
Dama huyu si wa kujamia hata.
Sauti yako mbaya.
Huyu hata huwezi unamjamia.
Unakumbuka hiyo sauti yako mbaya. Unakumbuka hata nini? Because you got a gari ya client. Unakumbuka hata nini? Go back to your fucking routine voice. Ati Dabara tuonyesha Mercedes bitch. Na ni gari
Unataka what do you want me to drive?
2 minutes, 2 minutes. Ati Mercedes.
Wewe basi unakujua.
Unataka niendeshe gari gani though?
Hata tunadhania hata hujaiolewa. You know how to fake. Unakumbuka?
Yeah, but sijawahi
Unakumbuka wakati aburudi kwa hiyo fake in Mercedes voice.
Sijawahi olewa.
Ai, nakumbuka. Unakumbuka wakati tulienda huko?
No, sijawahi olewa by the way.
Kwa nini hujaleta hiyo sura yako ukikuwa face yako unakumbuka?
Sijawahi olewa mama.
Unaolewa na nani na bwana yako anapendanga wanawake? Hata huyo hajakuoa.
Wanapenda.
Hiyo ilikuwa tu fame. Nakumbuka Jesse. Nilimpenda sana.
I agree with you.
Hebu leta hiyo sauti, leta hiyo sauti ya Mercedes ya wenyewe.
I agree with you.
Unaleta Mercedes, unakumbuka niliwaambia.
Sijawahi olewa. Tuanze na hiyo.
Mercedes una drive mama ama unapelekwa? Are you in the passenger or you a driver?
I'm the driver.
No, tuonyeshe hapo umekaa. Kama wewe sio passenger.
I'm the driver.
Ah, umerent.
Nimerent mama.
Ah, na kasauti ka meseji.
Eh, nimerent.
Eh, lakini mkorogo ijashika mpaka mkono.
Sijawahi tumia mkorogo.
Eh, munaona mkono, kwani mi naogopa? Mi, muone mkono.
Sijawahi mkorogo nayo
Mkono inakaa black and nice. Umetoka, umeweka ka ring light.
sijawahi kutumia mkorogo. Mi nakuanga mweusi mama.
Kutoka lini uko na Mercedes dapa? Eh, dapa ya sasa.
Mimi nilikuwa okay. I don't have to explain but
Explain for me because leta hiyo sauti ya uongo. Leta hiyo sauti ya uongo. Leta hiyo sauti ya uongo.
Okay, wacha niseme. I literally had a Tesla before I had a Mercedes.
Me, I have a Tesla now, but hii ni uongo tu.
Mimi yangu ni uongo by the way, ya ukweli hivi.
Kasauti naleta ka uongo tu.
Hata Mercedes naendesha sio yangu by the way. Ni ya huyu client.
Eh, lakini umenyenyekea ati umepewa tu doli. Ai, ati umenyenyekea, umepewa tu doli. Hiyo Mercedes kesho muambie Damaris aonyeshe kaput. Pete ni ya Isili.
Iwe Pete ni ya Isili
Pete wenyewe pewa ni ya Isili. Hiyo ndio pete ulipewa.
very nice. Useless by the way, very useless.
Ni kaisiri, tunajua kaisiri.
Ya ukweli kabisa, I agree with you.
Yes. Sasa umeamini uchukue kama Mercedes udanganya wa Kenya?
Eh, nimedanganya.
Kesho mwambie huyu dem atuonyeshe hiyo Mercedes kaput. Umbwa nyinyi.
Okay.
Kwani Wakisii mnadanganywa na huyu mtu?
Okay.
Hata jai olewa ile pete, hiyo pete juu sio hiyo pete huko iko na Jose, uliweka kapete kengine kanakaa diamond. Kanika pete kanakaa different leo.
Very nice. Agreed.
Wacha kusema, wacha kujifanya grade. Kapete kenye uliwekwa na Jose sio yako.
Hey, sio hii by the way. This is fake.
Andikeni hapa chini, hata kama nimelewa, andikeni hapo. Kwa nini anatuonyesha kapete kanakaa kaisiri?
Andika ni fake. Andika ni fake. Andika gari ni fake.
Huyu dama anataka kuwachezea. Motherfucker na sweta za kuswenwa za maudhi sijui zinaitwa aje.
Sweta imeshoneshwa by the way.
Umeshona, unataka wewe, acha nikwambie, kuna mtu anajuanga uongo.
Fake it. Fake. Fake everything. Fake it.
Kasweta ni kusona, kapete nao umechange.
Jamaa unabishana na washa. Mi sibishane na anybody.
Anabisana na mimi nakwanga mjuaji. Wewe ni Mkikuyu, nimeolewa na daktari. Ai.
Congratulations. Congratulations.
Ninatuletea mwanaume huku anakaa soti wire.
Congratulations mama.
Haka ndio kapete rieko ukifanya wedding.
Congratulations.
Na nakuuliza swali, yako ndio kapete rieko.
Yako iko wapi? Hebu nione.
Ai, nitakuonyesha diamond zitaanguka.
Fungua kamera. Fungua kamera nione.
Nifungue kama muniroge.
Yangu ni useless. Fungua kamera.
Useless, nifungue kamera muniroge.
Fungua kamera ya yako.
Hii ni wachawi. Aka nikapete kapete ndio uliwekwa na Jose.
Wacha hata fungua. Huwezi fungua yako. Fungua tu yako.
Siwezi fungua because mtaniroga.
Fungua. Fungua yako.
Nifungue na nifungue mniroge.
Fungua kamera tuone yako inakaa aje.
Mimi niko na diamond. Diamond.
Aiza atafungua yake.
Sasa hiyo ni nini unatuonyesha hizo? Hizo nini utanionyesha vitu unaenda unanunua Kariakoo.
Mine is silver. It's silver. Yours is diamond.
Imagine unasema silver, it's not gold.
Fungua. Yes, it's silver.
Sisi tumewekwa diamond.
I don't wear gold. I don't wear gold because I suffer from gold.
Ati ka silver, ati ako saa kutuambia bei ni silver. Silver ni that $300 US dollars.
Fungua yako. Tia fungua yake. Mbona ananiara?
Ai, mimi sisi tumewekwa diamond. Do you know diamond?
Fungua.
Ah, nifungue na sitaanguka.
Open it.
Hii inakaa waya umenunua waya za umbwa.
Fungua the diamond.
Hebu tuonyeshe hiyo pete tena.
Ndio hii.
Oh my God.
Proudly. Fungua yako.
Ni silver, silver.
Yeah, ni silver. I agree because I wear silver. I don't wear gold.
Ah!
Fungua yako.
Kai Wakisii mmekuwa slow minded like that.
Fungua yako.
Hiyo ndio pete uliwekwa na Jose.
Fungua. Hii ndio niliweka, yes.
Guy, we
Proud. Where's yours? Fungua yako.
uliwekwa hiyo pete.
Fungua. Hii ndio niliweka by the way.
Yes. Basi sisi tuliwekwa diamond. Do you know diamond?
Tuifungue.
Nifungue kwa nini? Kwa nini? I don't prove anybody because I don't care.
Fungua. Open it.
Nifungue mimi, I'm a piece of shit.
Fungua yako.
Mi nimeolewa na mzungu na do muka takataka eh. Ati unatuonyesha ka silver.
Fungua.
Hata nilikuwa nataka kuona diamond na sign.
Fungua. Mimi sijasema niko nayo.
Nifungue, nifungue, who are you bitch?
Fungua.
Mimi naweka diamond ya 30,000.
Fungua hiyo kidogo nyuko nayo.
Do you know thousand, that thousand?
Fungua. Fungua.
Alafu unajinyonga hapa because umewekwa waya zingine za silver.
Fungua, sijaiji nyonga. Fungua.
Ulikuwa unataka kujua because hizo pete.
Fungua. Sijai nimetaka kujua everybody knows sijai.
Ulikuwa unataka kujinyonga Jose.
Fungua pete yako, fungua.
Jose, I will kill myself. Jose, I kill myself.
Fungua, fungua.
Hiyo ndio pete nilikupatia.
Fungua, fungua.
Na kwambia utachoka, fungua fungua.
Fungua pete yako, una nguo.
Sisi tumewekwa diamond.
Hauna nguo, una, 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 una.
Ndio no diamond. Hauna hapo kwa kutulia hasina.
Hauna, ndio maana unanipisha.
Aka kapete kana kama sisi ya Sunday.
It's okay.
Hey, unajua hizi ni pete za Christian tulikuwa tunawekwa
It's okay. It's okay. I am proud.
tukienda kufanya tulikuwa tunawekwa tukifanya church.
Fungua yako.
Jose alikuweka hiyo pete. Oi.
Mbona hawezi fungua yake?
Guy. Pete alikuweka
Ananitukana? Hawezi fungua yake.
ilikuwa kabisa kanisa Ejomalia tulikuwa tunaweka hizo pete.
Okay.
Unajua Ejomalia baby?
Wetera, mbona unanitukana na huwezi fungua yako bro?
Na kutukana because you cannot.
I cannot what?
Mimi nimeelewa na daktari ameniweka diamond.
Yenye huwezi fungua mbele ya watu.
Nakwambia sisi nikifungua itakusaini mpaka hiyo uso yako.
Wewe fungua tu, I don't care.
Ah, you don't care because I don't want to suffocate you.
You cannot even pronounce a
Suffocate you. I don't want to suffocate.
Suffocate. Hey, Jesus Christ.
I don't want to suffocate you with the diamond.
Hey, you are haki ya Mungu mwanamke.
Eh? I don't want to suffocate you, Diane. Ako ndio kapete uliwekwa na Jose.
Yeah, hii ndio niliwekwa. Actually I'm very proud.
Kai ati silver. Hata usemi gold, hata usemi gold.
No, I love silver because I know how to
I don't like because hakuwa na pesa.
No, it's not about having money.
He could afford the gold, huh? Hakuwa na pesa. And I love silver, bitch. Do you know diamond?
Bring the diamond out.
Unajua diamond ama ujui?
Why can't you bring it out?
Because I will kill you. I will support you.
I don't want to. You
Ukiona my beautiful diamond utakufa.
bring it out.
You cannot because I will kill you.
Whether you are an asshole, by the way.
Wanaume wakengi watu vitu kama hizo zinakaa chain za umbwa. Jose ni kuweka chini za umbwa. Chain ile chini ya umbwa ni alikuweka.
Nitukanie bwana kabisa.
Ai, Jose na Yesu tumemjua ni malaya wa kawaida.
Mutukane, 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 ukitosheka mnyamaze.
Lakini alikuweka kwa pete for real.
Tukana,
Alikuweka kwa pete.
tukana.
Acha kujifanya unasikia aibu.
No, I'm not embarrassed.
Unasikia aibu. Ako ndio kapete uliyekuwa na Jose.
Mtukane.
Sisi tunamtukana na yeye anakaa soga.
You cannot even post a very simple ring yenye bwana wako amekupea.
You cannot because you cannot afford it.
But uko busy kutukana wangu.
You cannot afford it. When you see my ring, you cannot You cannot afford it.
Hapana, it's not about affording. Post. Unaona tunataka tu kuona hii.
Itakusuffocate.
Tunataka tu no. Suffocate me for what?
It will suffocate you.
You will not, you cannot even post nothing.
Yes. That's why I don't want to put you fucking pressure.
You're not even proud of what he is giving it.
Imagine nikiweka diamond hapa inakumulika uso yako yote.
Uko na shida, uko mgonjwa.
Yeah.
Hapo kwa kichwa.
Niko na shida because me I'm married to the diamond.
Hey, uko na shida.
Hizo ni nini umevaa kwa mkono?
You cannot even post whatever is giving you.
Yeah, hizi ni nini umevaa kwa mkono?
Uko na shida.
By the way.
Ah, hujai kuwa nayo.
By the way, do you know diamond?
Do you have it? If you have it, post it.
Do you know diamond or no?
We don't care about diamond, whatever. Do you have anything?
We don't prove
Whatever.
nothing. Money talk, money silent.
You do not have nothing. You cannot even post nothing. For that mean na post silver yangu. You cannot post anything. Like she cannot post nothing. Like ile ati amesema oh, hii ndio nimeonyesha. Nothing. Mi nimepost silver. Yeye anasema ah, nimepost your gold. Which gold?
Sasa kwa nini unanitoa? Because you are loser, bitch.
I'm not a miss drop.
Kwa nini unanitoa? Because you are loser. Hizo ni nini unatuonyesha hapa?
Sija kudrop mimi.
Hizo ni nini unatuonyesha hapa? Kuna mtu ananidrop.
Ba mi sija kudrop. Kama umedropiwa udropiwe.
Hizo ni nini unatuonyesha hapa?
Mi sija kudrop. Na kudrop kwa nini? Mi namdrop kwa nini? Like mimi niko na silver yangu and I'm simply proud of it. Very proud. Kama yeye ana drop whatever because everybody's against her. Why is she not posting the gold that she's claiming she has? Silver. Now you guys know already why I have removed the other silver. Kwa sababu navaanga gold glove inakata gloves. But mtu kuja kusema "Ah, ati nini dama mi ndio nimedrop. Mi sija drop huyu mdem. Tumekuwa tukiargue for like forever. Me, I'm not gonna drop her. Like why should I drop her? Mbona mtu anawashwa na silver yangu, yeye ako na gold. Si atupostie gold yake. Me, I have silver and I'm gonna talk proudly about my silver. Mimi sina drama manze. Mimi na silver 24/7, take it proudly. That's what I chose because I know gold, unless it's gold mimi na gold endane na mimi unless it's gold coated. I already talked about that with my earrings. Kama mnataka kuenda kwa video zangu zote nilishaongea. Mimi unless it's gold coated, I will take it. Gold original iendani na masikio yangu, masikio inafura hivi. Mtu anataka kubishana na mimi, si mi nimemdrop. You guys are forcing me. Mi nimemdrop sana. Mi I have not dropped her. Ile ya ukweli, si mimi.
Unanitoa because hamuna maana. Hata huyu anangojea mtumie kahela.
But mbona unasema mi ndio nimekutoa? Waitherera, si tumekuwa tukiongea naye.
Hata huyu Big Daddy anangojea mtumie tu vitu. Ujui Diamond ni nini? You unajua Diamond, bitch.
Okay.
Unajua Diamond ni nini?
Okay, ukinitukana mimi directly,
Ah, nakuuliza, do you know what the meaning of diamond?
unanitukana.
Hizi ni vitu hata hiyo pete ingine ulitoa ilikuwa fake.
Unanitukana mimi directly. Okay, sawa. Guys, mi ndo namdrop sai.
Yeah, drop mimi, motherfucker.
Umenitukana directly mimi.
Unawekwa vitu drop me because you don't know what the diamond, bitch.
That one I have done it. Mi ndio nimemdrop. In agreement. Mi ndio nimemdrop. Mimi ndio nimemshukisha. Yeah. Anakuja kunitukana ya nini? Sijakuwa nikimtukana, tumekuwa tukihave conversation. Umbwa. Ati najua ka Diamond nini. Diamond yenye hata hawezi onyesha. Yeye anaweza onyesha kenye amewekewa. At least mimi nimeonyesha yenye bwanangu alinionyesha. Aliniwekelea nini silver. Yeye aliowekewa nini? Umbwa. Aishie huko. Lakini niende kwa nyumba. Mi nimelewa. Where is my car keys? Car keys, car keys. Siangende kochiargi nyuma. One. Okay. So where is the car keys? Chunga watu wakisiku yeah. Watu wanaweza nisema by the way, but Jesus Christ. But imagine. Jesus Christ. Why is why? Okay, No, you're not for real. You're not serious. Oof. Mario, nani huyo alikuwa anasema maneno? Hmm? Mbona iko hivi?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.